Karibu kwenye taarifa hizi za yanayojiri, ni kujuza yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari, nikitumai kwamba mzima wa afya popote unapoitegea KTN News. Jina langu ni Hadi ya Mwasiwa, yapo mengi tuliyokuandalia, hivyo nakusihi usalie nami kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Naam, tukianza tuanze na taarifa hii ya tanzia ambapo rais wa taifa la Iran Ebrahim Raisi ameaga dunia. Raisi alihusika kwenye ajali ya helikopta iliyotokea katika eneo la milima karibu na mpaka wa Azerbaijan. Mabaki ya helikopta hiyo ambayo ilihusika kwenye ajali Jumapili ikiwa imembeba Rais Raisi na waziri wa masuala ya nchi za kigeni wa Iran Hussein Amir Abdollahian ilipatikana leo asubuhi baada ya kutafutwa usiku kucha. Raisi ambaye ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 63 alichaguliwa kuwa rais mwaka 2021 ambapo ameonekana kutilia maanani sana sheria zinazohusiana na maadili, na Iran pia ikiwa imeshuhudia maandamano yanayopinga serikali yake, na pia amekuwa akipigania sana mazungumzo kuhusu nyuklia na mataifa yaliyo na ushawishi mkubwa duniani.
ایران، جمهوری اسلامی